Yule mwingine alikuwa na bangili ameenda wapi?
Naitwa Amina Josephati, lakini nimeumia sana kuona matukio makubwa yanatokea kiasi hiki jamani. Ubinadamu umekwisha. Tukimbilie wapi? Tujifiche wapi? Wanawake tunafanya biashara, tunatembea, tupate basi ulinzi na amani ili tupate na sisi kuishi vizuri. Tumeumia sana, mioyo yetu inauma kwa sababu na sisi ni wanawake. Tumezalilishwa, tumewekwa uchi nje jamani. Na sisi tuwekee ulinzi wa kutosha. Tumeumia mno.
Mariamu Wilson, niko maeneo haya ya tukio, ni jirani. Tukio hili linanisikitisha kwa sababu tumeishi miaka mingi, ili tukio kama la leo limetushangaza, hasa kwa sisi wa mama. Sidhani kama ni mtu wa kawaida anaweza kufanya kitendo hiki cha kinyama kama hiki. Hao waliouawa ni binadamu kama sisi. Ni afadhali yule anayemdai bora angemshtaki akaweza kumlipa kuliko kumfanyia mauaji mabaya kama haya. Wamewabaka, wamewakata mapanga, bora wangewashtaki. Mbaya zaidi hatujui ilikuwa ni saa ngapi, na watu tumetambua leo mchana. Kwa kweli kitendo hiki kimetuuma sana na kutudhalilisha sisi wa mama. Hatujui ni nani, lakini tumedhalilika wote wa mama. Nimeumia sana.
Kwa mna pengine mnawafahamu?
Hatujawafahamu kwa sababu hata maaskari wamefunua kwa haraka haraka, hatukuwafahamu. Wengine wanasema labda ni wanachuo, lakini mimi sikuwafahamu na mimi ni mwenyeji kabisa, sikuwafahamu.
Poleni sana.
Asante.
Mimi kwa jina langu naitwa Mchungaji Lamek Kobanya, niko hapa katika mtaa wa Meko Kusini. Kitu ambacho tumekiona kwa siku ya leo kwa kweli ni kitu cha kushangaza, yani ni unyama ambao umetukia katika mtaa wetu. Mimi nilikuwa napita tu, after there tumekuta watu watatu wameuawa, watoto wa kike watatu. Kusema kweli ni kitendo cha kushangaza sana. Kitendo cha kushangaza sana, ni kitu kibaya sana ambacho katika maisha yangu sijawahi kuona kitu kama hicho, lakini leo nimeona kitu kama hicho, ni kitu cha kushangaza sana. Nilikuwa naomba tu jamani, tuzidi kumwomba Mungu, tusifanyene unyama wa hivi. Huo ni mnyama mbaya sana, yani ni unyama zaidi ya unyama. Kwa kawaida, yani kibinadamu kumfanyia unyama mwanadamu mwenzio kama hivyo, yani ni kitu kibaya sana. Sina mengi ya kuzungumza, japo kwa tofauti na kitendo ambacho nimeona hapo ni hivyo, mimi sina lolote la kuongezea zaidi ya hilo.
Asante.
Okay.
Kwa majina naitwa Mr. Othman Tupa, nipo Buguruni jijini Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Tanzania, Watanzania wenzangu, nimewaleteeni bidhaa kutoka katika nchi ya Uturuki na bidhaa hii ni Honeymoon. Honeymoon ni asali ya kifalme kutoka katika nchi ya Uturuki. Kazi kubwa ya asali hii ni kuamsha hisia na kuleta hamu na ladha ya tendo la ndoa, lakini pia vile vile inawezekana kwa wanamume ambao wanawahi kumaliza katika tendo la ndoa, itakuchelewesha katika tendo la ndoa, lakini vile vile itakufanya uweze kurudia mara kwa mara tendo la ndoa. Na hii iwe umzee, uwe una sukari, uwe una pressure, utabaki na sukari yako, utabaki na presha yako, utabaki na uzee wako, kwa sababu ng'ombe hazeeki maini. Asali hii itakwenda kukurudishia heshima, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kukutibia maradhi mbalimbali ikiwemo mingurumo ya tumbo, gesi, matatizo ya upataji wa choo, kutoa gesi tumboni, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kutibia maradhi ya mgongo na kiuno ambayo hayatokani na accident ya aina yoyote katika mwili wako, ni maumivu tu yanajitokeza yenyewe. Lakini pia vile vile asali hii itakwenda kubalance mfumo wa upumuaji kwa mtu mwenye maradhi ya pressure. Itakwenda kukutibia pia vile vile kuibalance sukari yako kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya sukari, na utajikuta unaweza kulidiriki tendo la ndoa bila tatizo la aina yoyote. Njoo tukupatie asali hii popote ulipo, tutakutumia asali hii ndani na nje ya Tanzania. Jinsi ya kuipata asali hii, wasiliana nasi kupitia namba za simu Wasiliana nami kupitia namba za simu 0752 005665, na namba hii unaweza pia kucheck katika status zetu, utakuwa promotion zaidi ya hii asali yetu. Lakini pia vile vile unaweza kunitafuta kwa namba ya Tigo 0652 005665. Popote ulipo tutakutumia asali hii kwa bei nafuu. Karibu sana uweze kujipatia bidhaa yetu kutoka katika nchi ya Uturuki.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.